Sharti la pili, uadilifu baina ya wake wawili au watatu au wanne utakaowaoa. Uadilifu ni kitu gani kinachokusudiwa? Unielewe, maanake saa nyingine wake zetu watutisha, wauweza uadilifu wewe? Uadilifu ni nini hasa? Ya kusudiwa uadilifu katika huduma unapozitoa. Haiwezekani huyu shekhe ukamweka nyumba nzima, ule kule ukaenda kumkodishia kijichumba kimoja tu, tena choo cha kutoka nje. Huo sio uadilifu. Haiwezekani shekhe kule wewe wapeleka basmati huku mchele wa Mbeya, si mchele wa nini. Huo sio uadilifu. Haiwezekani mke huyu wamnunulia nguo zile wenyewe za maduka ya vyoo na mke huyu huku enda zako Karume. Huo sio uadilifu. Uadilifu katika vyakula, katika vinywaji, katika makazi, katika mavazi. Ukimnunulia huyu baibui la Dubai na huyu hakikisha umelitafuta kule kule. Ikiwa siku ya Idi huyu utampa 100,000 na huyu pia apewa 100,000 ile ile. Ndiyo maana ya uadilifu. Na hakuna sheria iliyosema kuna mke mkubwa na mke mdogo. Hili neno halipo katika sheria. Kwa hiyo mke mkubwa ndio ana nini? Ndio mmetoka naye mbali. Haijalishi utakapooa mke wa pili wako sawa kisheria. Yule ishi naye wa mwanzo miaka 40, yule ukaja muoa leo, kesho ukafa, urithi wagaiwa vipi? Sawa sawa, haambiwi huyu wa jana tu, yule tangu miaka 40. Ni Allah mwenyewe anavyogawa riziki zake kwa waja wake. Kwa hiyo hakuna mke mkubwa mke mdogo. Huenda ikawepo mke wa kwanza na mke wa pili kwa kutangulia, lakini katika sheria wako sawa. Na muamala, uadilifu katika muamala, unataamuli nao vipi? Ukija kwa huyu huku kicheko chote, wakimaliza huku, ukiingia kule umenuna, kule ndio una kamandi. Uadilifu katika hayo, lakini uadilifu haupo katika mapenzi. Uadilifu haupo kwenye nini? Kwenye swala la mapenzi. Yaani wewe piga ua, kuna mmoja utampenda zaidi. Haiwezekani akasema mimi ni mwadilifu, nampenda huyu asilimia 50 na huyu asilimia 50. Mapenzi ni riziki. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma hadha qismi, ya Rabbi, hichi ndiyo kigawanyo changu, fala tuakhidhni fima tamlik wala amlik, usinihisabu mimi wala usinichukulie mimi kwa lile unalolimiliki wewe ambalo silimiliki mimi. Jambo gani hilo? Swala la mapenzi. Hakuna uadilifu kwenye mapenzi. Sheria inakataza kudhihirisha mapenzi. Ukadhihirisha ukaweka bayana, hasa mimi nampenda mke wangu yule kuliko wewe, hapo shaharibu. Ikiwezekana kila anayekuuliza mwambie wewe ndo nakupenda zaidi, kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hilo, kila mwanamke aliyemuuliza alimpa kitambaa katika riwaya, akamwambia lakini usiwaambie wenzako kama nimekupa hichi. Alafu alipokuja kuulizwa, wakakusanyika wanawake wake zake wote wakamuuliza, leo utatambia nani unayempenda zaidi? Akasema yule niliyempa kitambaa ndio nampenda zaidi. Sikawapa wote vitambaa. Siasa ukioa wake zaidi ya mmoja wawili, lazima shekhe uwe na siasa.